MCL Digital.
Mwezi Januari ni mwezi ambao huwa tunautumia kuinua uelewa kuhusiana na magonjwa ya saratani ya kizazi. Hii ni saratani ya shingo ya kizazi, mtazamaji wa MCL Digital, ambayo ni moja ya saratani za uzazi ambazo zinaathiri maisha ya wanawake kwa kiasi kikubwa sana, na hasa katika ukanda huu wa jangwa la Sahara tukiwemo sisi wa Tanzania. Hivyo basi, Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa likatenga mwezi Januari kwa lengo la kuinua uelewa wa saratani. Hivyo sisi kama watumishi wa afya huwa tunatumia mwezi huu kuadhimisha yale ambayo tunayafanya kuhusiana na kupambana na magonjwa ya saratani ya kizazi. Naam, hii ni saratani, mtazamaji, ambayo mara nyingi huwa inaanza katika shingo ya kizazi kabla haijakomaa na kusambaa katika mwili mwingine. Hivyo basi, nikwambie tu mtazamaji, saratani ya shingo ya kizazi ni kama zilivyo saratani zingine. Kuonesha dalili mara nyingi huwaga haionyeshi dalili katika hatua zake za awali mpaka pale ambapo tayari imesha vuka ile hatua ya kwanza kuelekea hatua ya pili na ya tatu, katika hatua ambazo kuitibu inakuwa ni ngumu sana. Na ndio maana mara nyingi huwa tunawashauri wanawake ni vyema kujenga ratiba ya kwenda kupata vipimo hospitali angalau basi mara moja au mara mbili kwa mwaka. Sasa basi leo nitakuletea dalili kuu za maradhi haya ya saratani ya shingo ya kizazi. Mwanamke uonapo tu dalili hizi, jitahidi kwenda kupata vipimo kwa lengo la kujua sasa kama kweli ni saratani au ni kitu kingine. Dalili ya kwanza ni bleeding ambazo huwa haziko kwenye ile ratiba ya mzunguko, kupata hedhi ambazo haziko kwenye ratiba ya mzunguko. Yaani leo unapata ndani ya mwezi unapata unaingia hedhi zaidi ya mara mbili au mara tatu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni kutokwa na damu kila baada ya tendo la ndoa. Ukiona unafanya tendo la ndoa alafu unatokwa damu, hiyo huenda ikawa ni moja ya dalili mojawapo ya saratani ya shingo ya kizazi. Lakini dalili nyingine ni maumivu makali ambayo mwanamke huwa anayapata wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Anaweza akawa amejiandaa kabisa kisaikolojia kwamba yuko tayari kushiriki tendo la ndoa, lakini anapata maumivu makali sana. Na maumivu haya baadaye ndo kama hivyo ambavyo baada ya kumaliza pia anatokwa na damu. Naam. Pia kuna dalili hii ambayo wapata wanawake wengi, ni vile ambavyo mwanamke anatokwa na uchafu mwingi sana ukeni mara kwa mara, na uchafu huu mara nyingi huwa unaambatana na harufu nzito sana, pamoja na uwepo wa magonjwa mengine, maambukizi mbalimbali ambayo yanashambulia via vya uzazi, lakini hii pia ni moja ya dalili ya kwanza kabisa ya shingo ya kizazi. Uchafu huu pia wakati mwingine huwa unaambatana na matone matone ya damu. Kwa hiyo unaweza ukawa uchafu ambao umeambatana pia na rangi ya damu kwa mbali, unaleta harufu nzito. Ni moja ya dalili. Dalili nyingine kubwa sasa ni maumivu makali ya kiuno. Kwa hiyo kwa dalili hizi zote ukiziona zinajitokeza mara kwa mara, na hasa kwa wewe mwanamke ambaye tayari uko kwenye umri wa miaka ya 25 au 30 na kuendelea, usidhani tu kwamba ni magonjwa tu mengine ya zinaa. Hapana, huenda ukawa unakabiliwa na dalili za saratani ya shingo ya kizazi, na hapo ndipo unapolazimika sasa kwenda kuwaona wataalamu wa afya kwa lengo la kupatiwa vipimo na kujua ni namna gani unaweza ukakabiliana na tatizo hilo kimatibabu. Nikushauri tu kama daktari kwamba jenga ratiba ya kupata vipimo vya saratani ya shingo ya kizazi angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka. Usipite mwaka mzima bila kupata vipimo hivi vya saratani ya shingo ya kizazi. Asante.
Subscribe MCL Digital.